Ajira nyingi. Ukishakuwa na mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge unatengeneza ajira za maelfu. Reli ya Standard Gauge imetengeneza maelfu, miradi ya barabara maelfu ya wanaoajiriwa mle na kadhalika. Kwa hiyo tunapata wanachama wenzetu wengi wa TUCTA kutokana na miradi mikubwa inayofanywa. Yanadhihirisha serikali inawapenda. Hivyo basi, na wasio wafanyakazi tuendelee kuchama kuletea maendeleo yetu. Wazee wetu wa zamani walijitoa muhanga kwa nchi yetu, kizazi cha sasa kujitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Wafanyakazi wenzenu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kauli mbiu ya maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu inasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mshahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Na kutokana na kauli mbiu hiyo, Katibu Mkuu wa TUCTA amenikumbusha kuhusu ahadi yangu niliyotoa mwaka jana kwamba kabla sijaondoka madarakani, hilo ni kweli kabisa. Nilitoa hiyo, lakini ni wafanyakazi oye, bado ndugu zangu sijaondoka madarakani. Aidha, kwa maelezo niliyoyaeleza yanaonyesha uchumi wetu unaenda vizuri kwenye uchumi wa kati. Hatua tulizozichukua, tunazoendelea kuzichukua zinawanufaisha wafanyakazi na Watanzania wote. Subira yavuta heri. Tukumbuke ule usemi wa watani zangu Wagogo usemao, before the reward there must be labor, au you plant before you harvest. Tunachofanya ndugu zangu ni kikubwa sana kwa taifa hili. Baada ya vita kuu ya kwanza, zipo nchi sitaki kuitaja hapa, ziliamua wafanyakazi wao wasilipwe mshahara kwa ajili ya kujenga nchi zao. Sisi tumeamua kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo, na miradi hii inawanufaisha wafanyakazi, inawanufaisha wakulima, inawanufaisha wafugaji, inawanufaisha wavuvi, lakini inawanufaisha wafanyabiashara wote. Mimi ndugu zangu wafanyakazi ni mtumishi wenu, ninasikiliza ya wafanyakazi, na ndiyo maana nimeyaeleza haya ambayo tumeyatekeleza, lakini nasikiliza pia changamoto za wakulima na kadhalika. Hili ni taifa letu, ni lazima kwa pamoja tulijenge. Hatuna baba au babu au ngazi wa kuja kutujengea taifa hili. Hatua hizi tunazozichukua ni kwa faida ya Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Naomba muamini, muda wangu bado haujaisha. Ningeweza tu mtu ukasema nawapandisha mshahara ukaongeza 5,000 5,000 au shilingi 10 10,
1, 2,
ningetamka tu hiyo, kesho bidhaa zingeanza kupanda,
3, 4, 5, 6, 7,
mafuta ya taa ingepanda, mpaka mahindi ingepanda, usafiri ungepanda. Ni lazima tuujenge uchumi ulio imara. Mimi na wapenda wenu wafanyakazi, mimi mwenyewe nimekuwa mwalimu, ninafahamu shida, na ndio maana nikaenda kuoa mwalimu mwenye kujua shida zetu. Majaliwa hapo naye ni mwalimu na mke wake naye ni mwalimu, Jenista mwalimu na mambo mengine mengi. Nataka muamini ndugu zangu wafanyakazi, serikali inawapenda wafanyakazi, na ndio maana tumechukua hizi hatua zote kubeba Ni kikokotoo kigumu kweli. Nchi jirani zote kuzunguka zinatushangaa kubeba.